Moja hii Simba, nisikilize kitaalamu, Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi imepiga pasi milioni 10 kwa mechi zote, pasi milioni 10. Hamna timu yote iliyofikisha hizo pasi. Simba inapiga mpira mkubwa wao kwa mechi moja kupoteza sio sababu ya kuitoa thamani ya Simba. Narudia tena, hii Simba mnaiona ndio tunaleta ubingwa wa shirikisho umsimu. Kama unabisha eka hela.
Bila shida.
Kama unabisha eka hela. Hii Simba ya Ateba, Simba ya Ateba tunaleta ubingwa wa Afrika. Piga makofi, piga piga kama, piga kama, piga kama.
Huwezi kuwapongeza Bravos kwa kuonyesha kiwango bora. Nadhani wamefika jana saa 12 lakini wameonyesha kiwango kizuri kwa hapa upinzani Simba.
Nisikilize kwa hujui michuano. Hii michuano kunaga timu mbovu. Hii kwanza mkijue. Hakuna timu mbovu hii michuano. Ukiona timu inacheza shirikisho au klabu bingwa, hiyo timu ishajielezea. Hakuna timu mbovu. Bravo wamebadilika kipindi cha pili akatuonyesha kwamba wana ukali gani. Tulishawasoma tayari. Kiama kinarudi kwao. Ubaya ubwela unarudi kwao.
Unasema katika mashindano haya hakuna timu mbovu, lakini msemaji wenu alishakuwa sema mashindano haya ni mashindano waliofeli. Kwa hiyo unazungumzia?
Nisikilize. Sio msemaji wetu sisi yule. Yule Haji Manara sio kwetu, sisi tumjui. Sisi hatuna msemaji anaitwa Haji Manara. Si msemaji wetu Ahmed Ally. Mukwala ni mchezaji mzuri sana, ila Mukwala ana kasoro moja. Mukwala kasoro yake ni moja tu, ana presha kubwa, lakini ni mchezaji mzuri sana. Simba msimu huu hakuna mchezaji mbaya. Kila siku mimi nasema Simba msimu huu mchezaji mbaya Ahmed Ally peke yake. Simba wote wachezaji wazuri. Iko kitu nakwambia, hakuna mchezaji mbaya Simba. Na ndio maana leo ulivyoangalia Mavambo kaanza bench, Ateba kaanza bench. Yanga hawezi kufanya kitu kama hiko hata siku moja. Jana itakutolewa nani huyu? Nani atakutolewa? Pacome, uwanja mzima ukaamka. Lakini leo si umeona sisi sabu yoyote akitoka sisi tunapiga makofi. Hatuna mchezaji mbaya. Hatuna dalili za kuonyesha mchezaji mbaya. Wachezaji wote wazuri. Mchezaji asiyejua mpira Simba ni Ahmed Ally, ndio ajui mpira kwa sababu yeye ni msemaji. Basi. Tuingilie wapi, tutokee wapi? Hii mechi ya leo kama mtaalamu wa mpira, kama unaacha unafiki pembeni, hii mechi ya leo kuna sehemu tumezidiwa. Kama unaacha unafiki pembeni, kuna sehemu tumezidiwa, ila tumetumia tekniki na ukubwa ya michuano hii kupata pointi tatu muhimu. Tumeingia uwanjani leo, tumekuja na kikosi chetu, tumeanza kushambulia vizuri. Dakika za mwisho mashambulizi ya na kipindi cha pili wakaja kutuzidi sisi mpira na wakaanza kudominate wao na kutuzidi sisi, ila tukatumia ukubwa wetu kwenye hii michuano. Naomba serikali Simba kiweke kipengele na uongozi wa Simba kuanzia leo mshahara wa wachezaji mmoja mmoja ukatwe milioni milioni, aongezewe pin pin kama la mchezaji.
Wa Mike.